Yes, ni uchungu sana. Watu 9 vijana wamekufa kutokana na pombe haramu pale Dagoretti South. Leo tumefanya operesheni, tumefunga hizo baa zenye zimeua vijana, zile wines and spirits, mahali wanauza chang'aa, wote tumetembea. Tutazidi kufagia na pia uchafu yao, kelele inatoka kwenye hizo baa ambazo hazina leseni. So tutatembea, tunaomba mtupatie information, tufunge tuweze kusaidia jamii. Pombe yote. Hii pombe yote ibebwe. Mfagie kila kitu kwa hii bar.
Kama mnaweza beba yote mbebe.
Toa pombe zote. Tunabeba zote.
Kama mtamanage kubeba zote zibebwe zote.
Yeah. Niko hapa kwa niaba yenu kwa sababu nilikuja hapa mka complain kwamba kuna kijana alikufa hapa kutokana na pombe. Kwa hivyo ni vijana wengi wamekufa.
Sisi hapa hata jua ikiwaka ukae hapa unashindwa kukaa juu. Sasa wote wanakojoa hapa.
Wanawake na wanaume wanakojoa hapa.
Wote.
Hiyo nataka kuwashua kwamba
Vita, kutukanana, unasikia matusi nyingi sana ukiwa kwa nyumba.
Hiyo nitawasort.
Afadhali ipelekwe town. Hii ni pahali ya watu ya
Ndio maana niko hapa.
Mmefanya mzuri sababu tulikuwa na shindwa hii mambo itakuwa namna gani, sababu tangu aje huku maneno yamepelekwa kwa kubwa, hakuna kitu kinafanyika.
Sasa mimi nimekuja kuleta suluhu.
Kama nyinyi ndio mlipata hiyo maneno na mkaona mzuri mkuje, ninasema mimi kwangu, ninasema ni asante sana kwa Mungu kwa kuleta nyinyi.
Hawa kina mama wako hapa wamekuwa single mothers kwa sababu mabwana zao wako kwa baa. Wanaume warudi wasirudi? Wanaume walikuwa wamepotea? Hata hamjai waona? Hata hamjai pata kisi na nyua. Sasa naona kina mama kumbe ndio wengi, nyinyi ndio mnateseka sana. Nitawarudishia joto leo.
Simama hapa hivi. Simama hapa hivi. Relax. Boss, kuja hapa.
Kuja kuja madam.
Fungua hapa.
Sawa.
Amefungua.
Hii tubebe pombe yote. Hii pombe yote ibebwe. Si hawana hata license? Mfagie kila kitu kwa hii bar. Hii mfagie kila kitu kwa pombe.
Zote hapo.
Oi. Hizo mizinga zote na hizo pombe zote. Hizo bia zio kwa grade. Hii yote tunabeba. Hawana license.
Kama mnaweza beba yote mbebe.
Toa pombe zote. Tunabeba zote.
Kama mtamanage kubeba zote zibebwe zote.
Toa haraka msaidie. Toa yote, toa yote. Ingia. Mtu aingie ndani amsaidie.
Madam ingia ndani, madam ingia msaidie.
Ingia ndani msaidiane.
Haraka haraka chap chap.
Toa mizinga, turudishe hizi nusu mizinga huko. Hata kitu kibaki. Nataka tubebe kila kitu. Leo hii tuko hapa Dominion. Hii ni baa ambayo iko kwa residential, mahali watu wanaishi. Hawa ni watu wako na watoto, wazazi, na hapa pombe inauzwa. Wakilewa wanapiga kelele, hata watoto hawezi soma. Kisha hapa ndo mahali kijana alikunywa pombe akakufa. Kijana wa 9, wameua vijana. Mwenye alikufa na pombe alikuwa ni wa 9 kulingana na ile information nilipata na community hapa na wazazi wa huyo kijana ambaye alipotea. So leo hii tuko hapa, tunaifunga kabisa, haturuhusu baa kuwa katika residential. Hata kama mtu anatafuta, wacha aweke baa yake ikae mbali na residential area. So hiyo operation tunaenda kuifanya na tutafunga baa zote zile ziko katika Dagoretti South, North ambazo ziko katika residential area. Na hii ni joint operation, environment team, tuko hapa kuangalia environmental aspect. Tuko na watu wetu wa maafisa kutoka Liquor and Licensing Board, na pia tuko na maafisa wa polisi ambao wanatupatia security, na pia public health officers wako na sisi. So is a joint operation kuhakikisha kwamba we protect the people of Nairobi. Na tutapiga hizi operation hivi hadi tuweze kumaliza hii pombe haramu ambayo imeua vijana katika Nairobi. Dagoretti South mahali tupo, Nataka nionyeshe hii ni residential, mnaona hapo ni watu wanaishi. Imagine hapa ni watu wanaishi. Ni uchungu ulioje wazazi hawa, watoto wanajionea mabaya, watu wakilewa mpaka wanafanya vitu ambavyo haifai kuonekana na watoto wadogo. Wewe ni nani? Wewe kuna sisi, wewe alikuwa hapa nani?
Alikuwa hapa ndani.
Wewe ni?
Ndani wapi?
Hapo ndani. Wewe ni mwenzetu?
Alikuwa hapa ndani.
Wewe ni officer?
Hapana. Wewe ni officer?
Wewe ni nani?
Wewe ni nani?
Mimi nimekunywa. Wewe umekunywa? Umekunywa pia ngapi? Eh? Eh? Sasa hivi saa ngapi unakunywa pombe? Na hapa hakuna license mzee? Eh. Uko na watoto kwa nyumba umeacha unakuja kunywa pombe. Toka, toka mama tuende na wewe. Toka mzee. Nataka mchukue hiyo pombe. Nataka mweke kila kitu kwa hapo ndani mtoke nayo. Mwambie tunachukua pombe yote.
Yako na kamera naona.
Mchana ndio huyo. Ile ya chini ndio ya askari. Unaona mpaka watoto wanateseka wanasema pombe ishe. So pombe imeua watu hapa Dagoretti South. Nimeambiwa vijana 9 wamekufa. Na leo tumeamua kama serikali kuu ya gatuzi tukishirikiana na national government, tutatembea tukifunga hizo wines and spirits na bar na watu wa chang'aa pia, kwa sababu Dagoretti South sasa hatupeani license. Yule anakuambia kwamba bar yake iko na license, hiyo ni uongo. Hakuna mtu akona license Dagoretti South. Mahali watu wanaishi kama hapa pia hatupeani kitu inaitwa license. Sawa sawa? Mahali watu wanaishi pia hatupeani nini?
License.
Mahali watu wanaishi walale. Hiyo wines and spirit itoke hapo na itoke hapo, watu hapo waishi. Lingine, wale wanauza chang'aa mwafikishie pia hiyo chang'aa waitoe Nairobi. Sio tu hapa, waitoe Nairobi. Kwa sababu hiyo chang'aa ndio imeua vijana. Leo hii vijana, unajua hata kama hakuna kazi, haimaanishi hakuna kazi wewe uende kunywa nini? Chang'aa. Kuna kitu kingine unaweza fanya. Sawa sawa?
Yes.
So naomba mwambie tutakuwa tunatembea Dagoretti South kila siku. Na ile masaa tunakuja tuwaambii. Wale wenye wamefunga kutoka chini hatujawapata tutawakujia. Tutarudi tena ili tuwasaidie muweze kuishi kwa amani. Sawa sawa? Na wale ambao walipoteza mmoja wao, poleni. Tunafanya hivi kwa sababu hao akina mama wako hapa wamekuwa single mothers kwa sababu mabwana zao wako kwa baa. Tunataka tufunge ndio warudi. Pia kuna ingine, wanaume warudi wasirudi? Wanaume warudi wasirudi? Wanaume walikuwa wamepotea? Hata hamjai waona? Hata hamjai pata kisi na nyua. Sasa mimi ndio yule katibu wa mazingira, usaidizi na upatanisho. Leo nataka niwapatanishe mabwana warudi nyumbani. Sawa sawa? Nitafanya hivi katika wiki 2-3 zinakuja hapa mpaka mabwana zenu warudi wapi? Nyumbani. Si ndio? Na pia vijana waweze kupata nguvu ya kuoa. Sababu hawezi oa kama wako mogoka, kama wako kwa pombe. Sawa sawa? Kwa hivyo nawaomba kwa sasa niendelee na hii kazi, na nyinyi pia mkiona mahali kuna pombe, wacha niwapatie namba ya simu yenye mtapiga. 07 20 83 66 34. So naona kina mama kumbe ndio wengi, nyinyi ndio mnateseka sana. Ndawarudishia joto leo. Sawa?